President tuko na Edwin Watenya Sifuna the sixth. Deputy President, sikieni hiyo mambo. Deputy President kuna Kalonzo Musyoka Steven mwenyewe. Attorney General, legal advisor, working constitution, tuko na James Aggrey Orengo.
The lawyer.
Tumesikia hapo CS of Interior kudili na mambo ya hao magaidi ambao wamekula Kenya, tunapatia mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Sasa watu lazima wafungwe waingie ndani. PS of Interior tunapatia mtu anaitwa Miguna Miguna from Canada. Sasa wezi wanakuwa wameshikwa, wezi wanakuwa wameshikwa.
Maiguna Maiguna.
Sasa mimi sijui Oburu atakimbilia wapi. Juu already atakuwa anashikwa na vile ni mzee. Oburu utakufa ndani. Alafu tukifika pale kuhusiana na mambo ya health, tunataka kutafuta expert hapa mambo ya health, tutaleta kijana ambaye amebobea, tutawaambia hapo mbele. Kiti ya Mudavadi tutapatia mtu anaitwa Matiang'i. Matiang'i tunakupatia kiti ya huu Mudavadi hapa Railways, lakini wewe tutakuweka Railways, hatutamweka Railways jinsi amewekwa huko, yeye tutakusongeza huko mbele. Line up imeshaanza kutoka, naambia Wakenya mkuwe tayari. Huyu Ndindi Nyoro ndo bado tunampima pima, tungempatia kiti ya Mbadi, lakini tunampima huenda hiyo kiti ya pesa, huenda hiyo kiti ya pesa tutaweza kuenda kutafuta nayo mtu huyu, kuna Nuru Okanga akalie hiyo pesa. Yes, juu tunaonaona huyu Ndindi Nyoro ni kama kuna mchezo, tutapatia Nuru Okanga akalie pesa. Alafu sasa mimi najua nitapanga kwa hiyo serikali, mimi nitapewa kazi ya kuweka William Samoei Ruto pengo akiingizwa ndani na kushika kina Moshi wana hawa na hao comedians wenye wamezunguka Ruto wakienda nda. Asanteni sana Wakenya, Wakenya wangwana. Mimi nataka kusema hivi, hapa Kenya kuna wale ambao wamejipatia matitle ati Miss Goon na Mr. Goon, ndio wanajaribu kusema mambo kujikompea na Sifuna. Mimi nataka kuambia huyu Karen Nyamu, huyu Karen Nyamu asiwahi na asiwahi jaribu kujikompea na viatu ya Edwin Watenya Sifuna, incoming president the sixth katika nchi hii. Yeye akitaka kukuwa deputy, akuwe deputy wa Jalas ambayo ni Mr. Goon. Juu yeye ni Mrs. Goon, haezi endana na Edwin Sifuna. Nakwambia wewe Karen Nyamu, na usikie vizuri, Sifuna hawezi taka mtu kama wewe kando na yeye. Na naambia President Sifuna, Sifuna usijaribu kukaa karibu na Karen Nyamu. Huyu ni Nyamure, atafanya ile mambo ambayo unaijua. Sitaki niseme vile alifanyia wa Kisumu. Mambo ya pili ni mambo ya Ol Kalou. Nataka kuongelea mambo ya Ol Kalou. Mnajua saa hii ati saa hii Rais William Samoei Ruto na Moses Kuria wanatumia 10 billion kununulia watu mattress, kununua gas. Nataka kuambia watu wa Ol Kalou, watu wa Ol Kalou, mimi nataka kuambia hivi, chukua mattress, chukua gas, lakini ujue hautapewa stima. Sasa uchague, utalala, utapika kwa giza na ulale na giza, ama utachagua kiongozi ambaye ataleta maendeleo. Nashukuru sana Methu. Methu, usiingizwe uoga. Sura ya Methu huwezi kuwa na uoga. Ukiangalia hata ndevu yake haiwezi kuwa na uoga. Sasa Ol Kalou unajua inaenda kwenda mapema, na hata Ruto mwenyewe anajua inaenda kwenda mapema. Mambo ya Ol Kalou inaenda kwenda mapema kabisa. Na mimi nataka kuwahimiza watu wa Ol Kalou, uchaguzi ni nyinyi ndio mtaifanya vizuri. Mkifanya vibaya ni shauri yenu. Na Wakenya, hii mambo ya kununulika na pesa, hadi sasa ndio kuna viongozi wamekuja na pesa, Wanabeba wakifanya maharambee. Juzi nimeona pale Dagoretti ati sasa Jalang'o ameenda ati Moses Kuria sijui nani sijui PS Murkomen ametoa hii, sijui nani ametoa hii. Hiyo ni wazimu. Pesa wanabeba hadi fake, mnadanganyishwa ati 1 million sijui 10 million. Hizo pesa ni zenyu wananchi, mfanyiwe kazi, mfanyiwe kazi. Nataka kumaliza na mambo ya Lang'ata constituency. Nataka kusema mambo ya Lang'ata constituency kwa sababu mimi ni voter 001 wa Lang'ata constituency. Ukienda pale Lang'ata, mimi ni voter 001. Na mimi leo sitaki kupiga ma opponent. Mimi nataka kusema reality pale Lang'ata kwa sababu mimi ni msema kweli. Pale Lang'ata kuna simba amekuja. Ah! Simba Marara, Simba mwenyewe ametoka Game Park kukuja kusaidia Lang'ata. Mimi nilijaribu kusimama, wakasema mimi natoshana na panya. Mimi nikaona juu natoshana na panya, nitafute simba ambaye atatengeneza pale Lang'ata. Na huyo simba amekuja kushindana na huyu mtu anaitwa Kifaru. Sasa kifaru na simba ni gani noma? Mimi naendea simba ambayo anaenda kutengeneza Lang'ata, kwa sababu nimeona kazi ambayo anafanya pale Lang'ata. Saa hii kuna wale watoto ambao walikuwa wanalia mambo ya masomo, nimeona amewashughulikia na yeye si MCA, yeye si MP. Ai, huyu ni kiongozi. Kulikuwa pale Lang'ata na shida, mama mboga walikuwa wanalia mambo ya security. Pale Lang'ata ameweka mambo ya taa na baada ya chaguliwa. Pale Lang'ata kulikuwa na shida ya maji, anajaribu kutatua tua moja mbili tatu na baada ya chaguliwa. Mimi nataka kushukuru Omar Haji Simba. Ah! Chukua kazi, sukuma kazi mbele. Na nataka kuhimiza watu wa Lang'ata, jinsi mumesimama hivyo, msimame kidete, muingize Omar Haji akuwe kiongozi wa Lang'ata, aongoze Lang'ata. Tumejaribu nao wengine wakashindikana. Mimi leo sitaki kupiga maopponent, mimi nauza sera. Sera, nimeona tu mtu ambaye na sera ya kubadilisha Lang'ata. Leo hii napatana declaration. Sifuna naenda president, tick. Babu Owino hapo kwa governor, hapo ndio tutaona mabadiliko kidogo kidogo. Hapo kwa governor mimi ni undecided kwa sababu mimi naona tu hapa inataka manager. Nikifika kwa Lang'ata constituency, tick, ni Simba mwenyewe, tick hadi asubuhi. Omar Haji Simba, tick hadi asubuhi. Hapa kwingine tutang'ang'ana ng'ang'ana nayo. Senator naye hata siwezi sema. Hapo senator mwenyewe anajijua ni from UN, anajijua. Sasa hii kura tushapanga kila mahali. Attorney General wa nchi pia tunamjua, atakuwa one and the only working constitution Attorney General. Tumemaliza, tumepanga mango. One and only James Aggrey Orengo, Attorney General, na tumemaliza kazi. Mimi naambia Wakenya tujipange, tubadilishe nchi. Na hapo CS of Interior tunamaliza tukipatia Honorable Rigathi Gachagua. CS of Interior Rigathi Gachagua anapewa. Rigathi Gachagua, prepare, we are giving you CS of Interior bila kupinga. CS of Interior tunapatia Rigathi Gachagua. Sasa Raymond, wewe jipange. Murkomen, wewe jipange. Rigathi Gachagua ukiingia tu pale kama CS of Interior, hawa watu wote ndani. Mimi nimedeclare tunaanza kutoa lineup. Kalonzo Musyoka tutampanga, lakini nimeweza kuwatumia leakage. CS of Interior Rigathi Gachagua. Au tunaingia tu hivi Ruto ndani au Murkomen ndani. Sasa wewe Murkomen ambaye unataka kushika Rigathi Gachagua, utashikwa na Rigathi Gachagua ifikapo 2027. So, by ifike tu saa 10 date August 10th, by ifike tu 11th hivi declaration inaisha hivi, Rigathi Gachagua anakushika na kuingiza ndani. So hivyo ndio vile lineup imeshaanza kukuja. Deputy President tutawaambia mbele, na naambia Rigathi Gachagua, prepare, prepare your soldiers, prepare na PS of Interior, PS of Interior ni Miguna Miguna. Sasa hii mambo imeisha, Kenya lazima ikombolewe. CS Murko, CS pale tunaweka Rigathi Gachagua, PS Miguna Miguna. Sasa Ruto, wewe tuone utakimbia wapi?
Utakimbia wapi?
Matiang'i defense.
Omoshi wana hawa utakimbia wapi? Kwa sababu sasa mimi nitakuwa napoa ile mambo ya kushikashika vinyangarika wa Nairobi. Kina Gaucho mimi nitakuwa nawashika. Nitakuwa nashika kina Gaucho. Kina Moshi wana hawa. Hii Kenya lazima tubadilishe. Hii Kenya lazima tubadilishe. Sasa wewe kama uko tayari kubadilisha Kenya ni shauri yako. Mimi naambia Kenya, Ruto is a one term na one term is real. One term, Ruto must go is a very real thing.
Must go now.
Mimi naambia wenzangu kutoka kule Western. President this time pia natoka Western. Vile mlitoa Yesu.
Yeah.
Line up, natoa line up very clearly. President tuko na Edwin Watenya Sifuna the sixth. Deputy President, sikieni hiyo mambo. Deputy President kuna Kalonzo Musyoka.
Steven
Steven mwenyewe. Attorney General, legal advisor, working constitution. Tuko na James Aggrey Orengo.
Rengo, the lawyer.
Tumesikia hapo. CS of Interior kudili na mambo ya hao magaidi ambao wamekula Kenya. Tunapatia mtu anaitwa Rigathi Gachagua.
Yeah.
Sasa watu lazima wafungwe waingie ndani. PS of Interior tunapatia mtu anaitwa Miguna Miguna from Canada. Sasa wezi wanakuwa wameshikwa, wezi wanakuwa wameshikwa.
Maiguna, Maiguna.
Sasa mimi sijui Oburu atakimbilia wapi. Juu already atakuwa anashikwa na vile yeye ni mzee. Oburu utakufa ndani. Alafu tukifika pale kuhusiana na mambo ya health, tunataka kutafuta expert hapa mambo ya health, tutaleta kijana ambaye amebobea, tutawaambia hapo mbele.
Kiti ya Mudavadi mnapea nani?
Kiti ya Mudavadi tutapatia mtu anaitwa Matiang'i.
Ay, ay, ay.
Matiang'i tunakupatia kiti ya huu Mudavadi hapa Railways, lakini wewe tutakuweka Railways, hatutamweka Railways jinsi amewekwa huko,
Mweka juko house.
yeye tutakusongeza huko mbele. Line up imeshaanza kutoka, naambia Wakenya mkuwe tayari. Huyu Ndindi Nyoro ndo bado tunampima pima.
Kiti ya Mbadi.
Tungempatia kiti ya Mbadi, lakini tunampima huenda hiyo kiti ya pesa, huenda hiyo kiti ya pesa tutaweza kuenda kutafuta nayo mtu huyu, kuna Nuru Okanga akalie hiyo pesa. Yes, juu tunaonaona huyu Ndindi Nyoro ni kama kuna mchezo, tutapatia Nuru Okanga akalie pesa. Alafu sasa mimi najua nitapanga kwa hiyo serikali. Mimi nitapewa kazi ya kuweka William Samoei Ruto pengo akiingizwa ndani na kushika kina Moshi wana hawa na hao comedians wenye wamezunguka Ruto wakienda na gavana wa Nairobi, hiyo ni undecided, tutajua hapo mbele. Sitaki niibie Wakenya siri, sitaki niibie Wakenya siri. Mimi naomba Wakenya tujitokeze, tupige kura, tupige kura juu line up already imeshatoka. 2027 lazima tupange Kenya. Miguna Miguna, tengeneza passport ya kurudi Kenya, kushika mwizi awekwe ndani. Rigathi Gachagua, wakati wako wa kushika Murkomen iko karibu. Ushike Murkomen uingize ndani. Kina Oscar Sudi wote. Kenya inabadilika. Na mwenye anapiga hiyo line up, jamani, kumbe wewe hatujui, kumbe hutaki Kenya ibadilike. Sijui hutaki by the way, namaliza nikisema hivi, nashukuru Salasya. Salasya, hata kama umekuja umejua mahali serikali sasa, nilikuwa na CS of Interior Rigathi Gachagua. Ukijaribu kunongoneza na wewe, nakwambia karibu kwenye chama, karibu kwenye mabadiliko. Wewe tutakuona kama tutakuweka huko kwa mambo ya agriculture huko. Natembea, mtu ameniambia nipange, natembea. Natembea kwa sababu anatembea. Hii kitu ambayo imeshinda hapa, huyu mtu anajiita huyu Moria, tutampatia yeye CS of Health, atutibutibu, atudunge sindano. Hii mambo iko sawa. Hii mambo ingine hii tutapanga huko mbele. Mungu abariki Kenya, Mungu alinde Kenya. Rigathi Gachagua, shika watu waingize ndani. Asanteni sana.